Halo? Ndio, vipi? Pablo, nakusubiri, hujatoka kazini tu? Nimefika hapa sijakukuta.
Ah, hivi ndo narudi saizi.
Ah, umeshatoka eh. Kwa hiyo uko wapi? Ah, umeenda kumuona meneja wako anaumwa? Kinamsumbua kitu gani? Pole sana ise. Ah, poa poa. Basi nakusubiri hizo dakika ulizozitaja. Mhudumu.
Niko njiani nakuja kaka. Naomba unisubiri hapo po restaurant. Haya sawa. Nimeshatoka tayari brother.
Ah, karibu bwana Pablo.
Asante.
Karibu sana ise.
Nashukuru, nashukuru sana.
Karibu. Karibu.
Haya.
Ndio ndugu yangu.
Brother Heyman.
Pablo.
Vitu vinaendelea?
Nimekusubiri sana. Kwanza agiza kinywaji bwana, uweze tuendelee na mazungumzo.
Brother Heyman hapa na hapa sijisikii kula chochote maana nimeshiba sana.
Ah, agiza kinywaji ndugu yangu.
Yaani nimeshiba isiyopoa.
Agiza kinywaji.
Hapana kaka. Kwa leo utanisamehe.
Ndio. Ndio bwana Pablo, umefika sasa.
Nimefika kaka, utanisamehe kidogo. Maana nimetoka kazini pale.
Ndio.
Sasa naona mkurugenzi wetu alikuwa anasumbuliwa kidogo na homa. Nikawa nimepita nyumbani kwake kumjulia hali pale. Kuona nipigia simu kwamba umefika hapa, mimi ndo natoka pale pale. Mimi si unajua tena huwa siringaji. Upande wa vinywaji, chakula huwa si.
Sawa.
Hivi ndo narudi na nimechoka sana.
Pole sana ndugu yangu.
Nashukuru.
Pole na matatizo yote yaliyokukuta.
Asante sana. Nikasema nije nikusikilize pia.
Vipi lakini unaendeleaje?
Tunashukuru Mungu. Maana nasikia siku mbili tatu hizo alitingwa zaidi, lakini kwa jinsi nilivyomkuta ana uafadhali.
Sawa. Labda tusipoteze muda sana. Sasa na swali moja kwako, moja dogo sana. Nataka nikuulize. Kukupa ushauri mimi nilifanya kosa?
Najua ulishauri kwa nia nzuri, lakini hatukujua matokeo yake yatakuwaje. Nashukuru tulipata binti, swala letu lilikamilika tena vizuri kwa ustadi wa hali ya juu, tukisapotiana bega kwa bega na wewe hapo. Mimi najua ulishauri kwa nia njema kabisa.
Sawa. Sasa kwa nini umefikia hatua ya kumfukuza shemeji pale nyumbani?
Ukiona mtu amefanya jambo, yaani mpaka imefikia hatua mtu kafanya jambo hilo, basi lazima kunakuwa kuna reason behind. Yaani mtu hawezi from nowhere tu akafanya kitu kama hicho kwa mke wake, yaani mke wake pasina kuwa na sababu yoyote, ni ngumu. Umeona? Unajua brother, katika hali ya kawaida hata ungekuwa ni wewe usingeweza kuvumilia hiyo hali. Mke wangu amebadilika sana. Sio yule ambaye unamfahamu, ambaye ulikaa naye ukamshauri akaja akanielekeza vizuri mpaka kufikia hatua hiyo. Haya, tumemtafuta binti, tumekaa naye, tumeongea naye, binti akawa na utayari.
Mambo yakaenda kama unavyojua, yalienda vizuri. Lakini nafikia wakati mke wangu amebadilika, anaona yule binti ni kama anamuingilia kwenye mahusiano yake. Sasa mimi nawekea mipaka ya kuzungumza na yule binti, kuwa naye karibu, na ukaribu nilionao kwa yule binti sio ule wa kimapenzi, ni ile tu kuonyesha kujali, ambapo ukaribu ule hata mimi nilikuwa nikihisi mara kwa mara. Yeye alitakiwa awe na ukaribu kwa yule binti, mimi nilitakiwa niwe na ukaribu, yani alitakiwa atazamiwe yaani awe na uangalizi wa karibu sana. Sasa baada ya kuja kupata taarifa, mke wangu kaenda kumgombeza binti watu, kamshika kipigo na nini, imepelekea hatua mpaka mimba imetoka.
Nikupe kwanza pole. Pole sana.
Nashukuru.
Pole sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Sasa basi, pole sana.
Sana.
Sikutegemea kama shemeji yangu anaweza kafanya hicho kitendo.
Na hapo ni padogo kaka.
Na pia natambua wewe ulifunga naye ndoa yule shemeji yangu.
Yaani Natambua hilo.
Unatambua.
Najua.
Unajua kama viapo mlivyokula vinakataa kutengana, kwambia mnafunga pingu ya maisha hadi vifo vitakapokuja kuwatenganisha.
Nafahamu hilo kaka.
Unajua hicho kitu
Sasa nafahamu hilo kabisa kabisa.
kabisa. Utambue pale ulifanya mistake. Mwanamke ni kama mtoto mdogo.
Kweli kweli.
Mwanamke unaweza ukakaa naye na kushauriana. Yaani mwanamke nitakiwa afundishwe namna ya kuishi na mtu. Ila nikupe pole kwa hilo.
Kaka, nilifanya hivyo kaka Hema ni kutokana na kwanza, isitoshe changamoto ya mimi na mke wangu pale unaijua vizuri kabisa, na isitoshe hata familia yangu, baba, kaka, mama, umeona walitokea kumchukia yule binti kutokana na hali aliyokuwa nayo, na wamepiga vita sana kwamba mimi nimwache yule binti, lakini bado mimi nikatengeneza misimamo na kumheshimu yule binti kwamba naye ana haki ya kuolewa na haki ya kuishi.
Sawa. Je, kwa sababu kosa la mke wako mpaka mkaachana ni kwa ajili ya kwenda kumfuata yule binti na kumletea ugomvi na nini na nini mpaka kafikia binti ujauzito kutoka, si ndio hivyo? Sawa. Lakini na tena nakupa ushauri, nilikupa ushauri mkafanikisha jambo lenu, sawa, mpaka mkafikia sasa kwenye sehemu husika, mpaka mkapata mtu akapata ujauzito, lakini bahati mbaya ndio hivyo. Je, huwezi nikawakutanisha nyie watu wawili, wewe na mkeo uliyefunga naye ndoa, tuweze kukaa chini na kupeana ushauri, tuone namna ya kufanya ni kitu gani, mkaendelea kuishi na ndoa yenu, hafu pia tunaendelea kufanya utaratibu mwingine ili muweze kupata familia.
Kaka Herman, unajua kwa hatua ambayo imefikia, mimi nimemvumilia sana yule mwanamke, wewe unafahamu.
Sawa. Nikuulize kitu kimoja. Kwa huo mfumo uliofikia kumfukuza mkeo, sawa, utaishi ubachela mpaka lini?
Yaani sio mwelewa. Hivi kwa hatua kama hiyo ambayo amefikia yeye, hajanitilia sumu hata kwenye chakula nikafa. Umeona? Wanasema kinga bora kuliko tiba. Mimi nimeona kuliko nikaendelea naye ugomvi kila siku, mafarakano na nini, bora akarudi kwao akiwa salama, nisije nikachukua sheria mkononi nikapata kesi.
Na utambue saizi magonjwa yamekuwa mengi.
Nahitaji muda wa kulifikiria hili, kwa sababu kama mwanzo unasema nimetumia haraka, yani sijapata ule muda wa kufikiria. Umeona, nimefanya maamuzi ya kukurupuka. Hata katika hili sihitaji nifanye maamuzi pia ya kukurupuka.
Lini utanipa jibu hilo?
Mawasiliano yapo.
Yeah.
Marhaba bwana Ima.
Shikamoo baba.
Marhaba, habari yako?
Ah, salama kabisa.
Za siku nyingi.
Namshukuru Mungu baba.
Vipi kwema tokako huko?
Ah, Mungu mwema.
Kweli eh?
Eh, kabisa.
Nashukuru. Agati.
Abe baba.
Tuletee kiti hapo mwanangu.
Sawa.
Vipi za siku nyingi bwana?
Namshukuru Mungu.
Habari za huko?
Mambo kidogo Mungu anasaidia.
Mnaendeleaje na majukumu huko?
Tupo tunapambana. Asante sana mke wangu.
Ndio tena afadhali umekuja bwana.
Kaima, karibu.
Eh, asante.
Shikamoo.
Shule vipi? Asante mzee wangu.
Sogeza kidogo.
Ah, sawa sawa. Shule vipi?
Shule nimemaliza.
Umemaliza?
Nimemaliza kidato cha nne.
Ah, hongera.
Haya, hebu niletee kinywaji.
Asante.
Kinywaji gani unakunywa?
Maji tu baba.
Ah, bwana tafadhali bwana.
Ah, maji tu.
Ah, usijifunge funge bwana.
Jua kali.
Ah, yeye vijana mimi najua mambo yenu bwana.
Hamna.
Haya bwana, niletee maji bwana.
Maji
Ah, sawa.
Niletee maji bwana.
tu baba yangu. Eh.
Vipi za siku zaidi?
Ah, namshukuru Mungu.
Mnaendeleaje huko na maisha?
Tupo tunapambana tu pale kuna kibarua.
Ndio.
Eh.
Vipi mwenzio Pablo una taarifa naye? Maanake tukampigia simu simpati, sielewi ana shida gani. Wakati mwingine inaonyesha kabisa kwamba simu iko oni, lakini baadaye ukimpigia inazima. Wakati mwingine anakuwa kama vile anakata simu. Sijaelewa huyu kijana ana matatizo gani.
Ndio.
Shemeji, kilichonileta ni kitu hiki kimoja shemeji. Rafiki yangu alinipigia simu, Karo alinipigia simu na akaniambia situation iliyotokea kwamba umemfukuza kwa sababu ya kwamba yeye kutokupata mtoto.
Una taarifa gani na mwenzio Pablo?
Ah, kiukweli hata mimi sielewi kinachoendelea. Ila ashunaacha magoti.
Basi mimi ngoja niende ndani nikaandalie chakula.
Chukua basi, chukua glasi. Chukua glasi hapo.
Ah, asante sana.
Haya.
Maji matamu kama umeweka sukari.
Ah, bado kaka mimi niko ndani.
Haya.
Ehe bwana.
Ah, kiukweli mzee wangu Pablo hayupo sawa kwa hizi siku 4 3 hizi. Na
Ngoja kwanza. Umesema yupo sawa kivipi?
Caroline analia. Shemu hutaki kumuona sijui nini. Ah, shemeji yangu.
kuhusiana na ndugu yangu Pablo, kiukweli kwa hizi siku mbili mzee wangu hata mwenyewe simuelewi. Yaani hayupo sawa, yaani sio peke yangu tu. Karibia wafanyakazi wote pale ofisini na wenyewe. Anaonekana kuna changamoto kidogo kidogo. Ndio kitu nadhani ambacho kinatokea.
Sasa wewe kama rafiki yake umefanya.
Ndoa yenu ilikuwa mfano wa kuigwa sana. Ni nini yani hapa katikati imekuwaje shemeji yangu jamani? Yaani mpaka inafikia hatua ya kufukuzana jamani.
Wewe ni rafiki yake mpendwa sana wewe. Hebu niambie.
Na siku za nyuma alikuwa ananishirikisha matatizo yake, lakini sasa hivi naona amebadilika sana. Inaonekana kuna kitu hakipo sawa. Na kitu ambacho nimejaribu kudodosa dodosa, alipata shida. Alipata shida, kuna mwanamke alikuwa naye Nzovwe pale. Sasa yule mke wake alipata ujauzito. Kwa hiyo
Mwanamke
alikuwa na mwanamke Nzovwe pale.
huyu mke wangu, si mke wangu.
Ah, yaani nje na huyo mwanamke ambaye alikuwa amemuoa. Alipopata ujauzito, nasikia mke wake alitambua hilo. Alipofahamu, kwa hiyo akaenda kule kwa mke wake.
Yaani alikuwa na mwanamke mwingine mbali na huyu mke naye mfahamu mimi.
Ndio.
Huyu niliyemwoza mimi sio, ila kuna mwingine tena.
Kwa jinsi nilivyosikia kwamba alikuwa na mwanamke mwingine. Sasa yule mwanamke alimpatia ujauzito. Kwa hiyo mke wake akasikia hizo habari, na akaenda akafanya vurugu kwenye ile nyumba, gombana yule mwanamke sana mpaka mke wake yule mwanamke sasa ujauzito ukatoka.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi wewe unataka kuniambia kwamba hujui yuko wapi?
Anadai nimemfukuza.
Ndio.
Unajua mtu hata kama anaomba ushauri au anataka kusaidiwa jambo fulani, ni vizuri akawa muwazi, hata wewe namna ya kushauri unajua unaanzia wapi. Lakini kama anaongea kwako lakini bado anaficha na kuonyesha kwamba mimi bado ni mtu mbaya kwake, anatumia makosa. Kwa sababu gani? Hawezi akaja kwako au akakupigia simu afu akasema mimi nimemfukuza kwa sababu ya tatizo la yeye kutopata ujauzito. Wapi na wapi? Hiyo shida imemwanza leo au jana?
Yaani sio kama sijui kwa wapi. Ofisini naam.
Sikiliza Ima, sikiliza Ima. Ima, nyinyi vijana mimi nawajua nyie. Yule ni mwanangu na wewe pia ni mwanangu. Wewe Pablo ni rafiki yako sana. Hakuna kitu ambacho mnafichana, hilo usinidanganye. Nalijua vizuri sana. Ninaamini kabisa inawezekana hata hivi ulipokuja hapa amekutuma ili uje uone baba yake kama amekasirika kiasi gani au la.
Hapana mzee wangu, mimi
Ndio, mimi nawajua nyie.
siwezi nikakudanganya mzee wangu. Kama kuna kitu kipo sawa, kwa sababu mimi ninavyojua wazazi ndio Pili kwa duniani.
Sikiliza Ima, sikiliza Ima.
Bado kuna vitu anazidi kunipaka mimi ubaya, nionekana mimi nionekane ni mbaya. Hapa anakosea. Hapa anakosea. Mimi sio kwamba namchukia Karo. Karo ni mke wangu na
Umenielewa? Sasa usije hapa ukaanza kupindisha pindisha maneno, mimi sitakuelewa.
Ni sahihi mzee wangu, lakini
Unaweza kukuta hasira zile ambazo zilikuwa ziende kwa Pablo zitakuja kwako, nitakutandika mimi. Ninaomba unielewe.
mimi nafahamu
Mimi ni baba yenu, narudia tena, mimi ni baba yenu.
kwamba
Yote huko mnayofanya sisi tulipita, lakini sisi hatukupita kwa ujinga ujinga kama huu mnaofanya. Kwa nini mnashindwa kuheshimu wake zenu?
Nini hiki shemeji?
naomba unisamehe baba.
Kwa nini mnashindwa kuheshimu wake zenu? Mlichukua wanawake za watu wa nini?
Nitakaa naye nitazungumza naye.
Mimi upuzi upuzi sipendi.
Sawa.
Nyie mmekuwa mnaoa na wewe utaoa pia vile vile, mtazaa. Vipi wewe mtoto wako wa kike akisumbuliwa sumbuliwa kama hivyo na watu wengine, utajisikiaje wewe? Sikiliza. Ninakuagiza. Kamtafute Pablo popote alipo, umlete hapa nyumbani. Tumeelewana? Narudia tena. Kamtafute Pablo popote alipo, umlete hapa nyumbani. Umeelewa?
labda anaweza akawa huru kufanya mambo yake. Huenda yuko kwangu na mbanabana vitu vingine hayuko huru. Naona hivyo hivyo amebadilika sana. Karo sio yule, ni rafiki yako ndio, ni mke wangu. Amebadilika shehe, mke wangu namfahamu, amebadilika. Kabadilika sana. Sasa inafikia wakati nakuwa ni mtu ambaye nahisi sasa kuchanganywa, kwa sababu mimi kwa saizi shem, niwe mwazi tu, nimetamani nipate muda kukaa kwanza mwenyewe ili kichwa changu kitulie, kwa sababu kwa situation ambayo nimeipitia hapa katikati bado naona siko sawa.
Jamani, hapana. Hapo kweli amekosea. Mimi kweli nasema ni amekosea. Lakini shemeji, unajua sipo kuharibu, sawa eh? Mimi sipo kuharibu shemeji yangu. Yule ni mke wako wa ndoa, sawa eh? Na mlipotoka ni mbali shemeji. Unaonaje kama ukifanya mpango tu umrudishe muendelee kuishi, amekosea.
Sasa shem, yawezekana wewe umelitambua hilo, umeona, lakini mwenzako akawa hajalitambua.
Uko yani shemeji, hujajua tu anapitia maumivu shemu, eh? Anapitia maumivu makali. Yaani mpaka mimi amenipigia ananiambia, eh? Hebu jaribu kumtafuta basi alafu mfanye maneno muendelee kuishi shemeji.
Mimi shem, sio kwamba namchukia mke wangu, sio kwamba nina roho ile ya hiana kwamba naweza nikamwekea nani kisasi au nikamwekea yani kinyongo.
Ndio.
Baba, jana nilikuwa kazini nikaonana na Ima akanieleza kwamba ulihitaji mimi nifike nyumbani hapa, na mimi nikaona ni vyema nitike wito nije nikusikilize.
Hivi Pablo una matatizo gani wewe?
Niko sawa tu mzee wangu.
Uko sawa? Wewe unajiona uko sawa lakini hauko sawa, una matatizo wewe. Una matatizo gani mwanangu? Tena una matatizo makubwa sana. Ila wewe unajiona uko sawa.
Mzee wangu, ni changamoto tu ndogo ndogo.
Kwa nini mimi wewe nakutafuta kwenye simu, nakupigia simu, simu zangu, eh? Hii simu inaita tu hupokei, na wakati mwingine simu nakupigia simu inaonekana kama vile simu haipo hewani. Hata kama uko mbali na simu umekuta miss call, kwa nini usipige? Hauko sawa. Una matatizo gani wewe?
Baba, kiukweli hapa katikati sikuwa sawa kabisa. Kuna changamoto ambazo nimepitia hapa, kwa hiyo naomba unisamehe tu mzee wangu.
Kama hauko sawa,